أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وصف نوح بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على يعقوب فارتد بصيرا، واصطفى موسى بن عمران وكلمه تكليما، وأرسل محمدا صلى الله عليه وسلم شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuiswali salati aljumaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie swala yetu, na mapungufu yaliyopatikana ndani ya swala tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi pamoja na mashehe zetu na wazazi wetu na wake zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusia ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tutakumbushana hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewasifu maswahaba saba kwa wakati mmoja. Fulani ni kadha, fulani ni kadha, fulani ni kadha. Hao maswahaba radhiyallahu anhum waliosifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo linatupaswa sisi Waislamu, ndugu zangu katika imani, tujitahidi hizo sifa walizosifiwa maswahaba, basi Muislamu ajitahidi awe nazo. Ndio kama anasema msemaji ya kwamba fatashabahu in lam takun mithlahum, yani kama Huna uwezo wa kuwa nao 100 kwa 100, basi jitahidi ujifananishe nao kwenye baadhi ya sifa, ili mradi na wewe Muislamu uwe unapigiwa mfano kwamba fulani kwa kweli katika jambo fulani anajitahidi. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, hakuna jambo zuri kuliko Muislamu ameondoka duniani halafu ikabaki dhikriyatun hasan, watu wakabaki wanamsema vizuri. Wallahi ni neema ndugu zangu katika imani. Sehemu nyingi katika hutuba za Aljumaa, kwenye madarasa mbalimbali ya mashekhe, unasikia shekhe akitoa hutuba ya Aljumaa au ametoa darsa msikitini, kidogo unasikia anasema qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, unasikia katajwa Sheikh Ibn Uthaymeen, unasikia katajwa Sheikh Al-Albani. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Wamefanya yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabakisha majina yao duniani hali ya kuwa wenyewe wamekwisha tangulia mbele ya haki. Muislamu kama Muislamu, umri uliobaki nao ni mdogo. Kila siku tunashuhudia watu wanatangulia mbele ya haki. Muislamu, umri uliobaki, jitahidi ubaki na dhikriyati, uwache athari watu wakutaje kwa kheri, na wala usiache sifa mbaya. Ndugu zangu katika imani, hawa maswahaba saba wamesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, hadithi kaitaja al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, al-Imam an-Nasai katika sunan yake, al-Imam at-Tirmidhi na maimamu wengine. Ni hadithi ambayo ni sahihi, kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika kitabu As-Sahih al-Jami', Sahih al-Jami' as-Saghir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaanza kumtaja swahaba wa kwanza na kumsifu, akasema ya kwamba arham ummati bi ummati Abu Bakr. Angalia hii sifa ndugu zangu katika imani aliyopewa sahaba huyu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Arham ummati bi ummati Abu Bakr, mwenye huruma katika ummati wangu. Laiti ummati wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiwekwa sehemu moja, watu wakajikusanya, wa kwanza kwa huruma ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa nini ndugu zangu katika imani Abu Bakar radhiyallahu anhu arda amepata hii tazkia? Abubakar hakuwa kwamba ni tafu la mtu, alikuwa ni mnene, alikuwa nini? Hapana. Ukiangalia historia ya Abubakar radhiyallahu anhu, alikuwa ni rajulun nahif, alikuwa ni mwembamba. Yaani kutokana na wembamba aliyokuwa nao, alikuwa akivaa msuli, akitoka hapa labda mpaka barabarani, ule msuli unashuka chini.
Inabidi anaupandisha, anaukaza vizuri kwa wembamba aliokuwa nao, lakini ndiyo anachukua nafasi ya kwanza katika rehma kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake takriban miaka miwili alikuwa katika ukhalifa na siku kadhaa. Yeye ndiyo rais anaongoza daula ya Kiislamu, lakini ilifikia kila siku baada salati alfajiri Abubakar radhiyallahu anhu anatoka msikitini, kuna sehemu anapita, haelekei kwake. Hili jambo la Abubakar radhiyallahu anhu baada salati alfajiri anachomoka anaondoka, likaingia katika moyo wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yani kulikona Abubakar anaondoka anapita njia fulani kila siku baada salati alfajiri. Umar akasema ya kwamba kesho itabidi nimvizie, nimwangalie anaelekea wapi. Umar akawa nyuma kwa nyuma anamwangalia Abubakar radhiyallahu anhu mpaka akaingia sehemu. Baada ya muda akatoka. Umar radhiyallahu anhu ilipofika mchana akaenda kwenye ile nyumba. Baada ya kubisha hodi na kukaribishwa, akakuta ndani ya nyumba hile kuna mwanamke ambaye ni ajuza, mwanamke ni mkongwe, vile vile ni kipofu, haoni. Umar radhiyallahu anhu kamuuliza yule mwanamke, unaishi vipi? Nani anakuletea chakula? Mbona nyumba ipo safi, hamna uchafu, takataka? Yule mwanamke akasema ya kwamba kila siku baada ya salati alfajiri kuna mtu huwa anakuja anasafisha nyumba yangu na ananiandalia chakula cha siku nzima. Nani hajakwambia jina lake? Hapana, hajaniambia. Umar radhiallahu anhu akajua haya ni matendo ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Yeye ni rais, ni mfalme, alikuwa na uwezo wa kumwambia mmoja miongoni mwa maamuma wake kwamba nenda katika nyumba fulani kamhudumie mwanamke fulani, lakini hakumtuma mtu. Amependa kheri hizo azifanye mwenyewe kwa mkono wake. Ndugu zangu katika imani, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akawa anasema ya kwamba kwa kweli nimejitahidi, nimetumia kila njia ya kumpita Abu Bakar katika mambo ya kheri, kwa kweli nimeshindwa. Kila ninapojitahidi nakuta Abu Bakar yuko mbele yangu, mpaka ikafikia katika vita vya Tabuk. Umar radhiyallahu anhu akaiambia nafsi yake ya kwamba leo nataka nimshinde Abu Bakar radhiyallahu anhu katika kujitolea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza msikitini, kapanda juu ya mimbar, Waislamu inatakiwa tufanye maandalizi ya vita vya Tabuk. Ndio vita vya kwanza, Waislamu walikuwa ni wengi kuondoka katika mji wa Madina. Kipindi kigumu, jua kali, halafu matunda ndiyo yameanza kuiva, wakati wa kuvuna umefika, Amri ya vita inatokea kwenye Baitul Mal, hakuna mali ya kutosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatangazia Waislamu. Umar anasema leo nataka nimshinde Abubakar radhiallahu anhu. Maswahaba mwenye 10, mwenye 20, mwenye 50, mwenye 100 anapeleka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia kiwango kilichokusanywa na maandalizi ya vita bado havitoshi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaelekea nyumbani kwake, anaiangalia mali yake, anaikata nusu kwa nusu. Kama mfano ni milioni 1, anatoa milioni 5. Anasema hizi milioni 5 kwa kweli hapa nitakuwa nimemshinda Abubakar radhiyallahu anhu. Anapeleka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaangalia mali aliyoleta ya Umar ni kubwa, ni nyingi. Anamuuliza, ya Umar, kitu gani ulichobakisha nyumbani kwako? Anamwambia, ya Rasulullah, nimebakisha nusu yake. Anakuja Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu na mali anaiweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar anaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Abubakar, ni kipi ulichobakisha nyumbani kwako? Abubakar radhiyallahu anhu anajibu kwa kusema, ya Rasulullah, nyumbani kwangu nimemwacha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chote nilichomiliki ndiyo hiki hapa ya Rasulullah. Hii ni imani ya hali ya juu ndugu zangu katika imani. Watu wanaiangalia akhera ndiyo himma yao. Ikiwa imefikia Muislamu unamiliki mamilioni yamekaa benki, watoto madrasa wanakosa juzuu za kusomea Qur'an. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Imefikia mwalimu anaowafundisha watoto Qur'an hana kafili, hana wa kumdhamini hata 500 kwa mwezi. Muislamu mabilioni yamekaa, hayana kazi, yamekaa tu. Rehema iko wapi ndugu zangu katika imani? Ikiwa Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah wanatoka katika nchi ya Iraq, Baghdadi, wanafunga safari kuelekea Makka kufanya hija, lakini ni hija ya sunna. Ibn al-Mubarak rahimahullah alikuwa ni mmoja miongoni mwa matajiri wa Kiislamu. Ilikuwa ikifikia kipindi cha msimu wa hija, anawaambia watu wa Baghdadi, ambaye anataka kwenda hija mwaka huu ajiandikishe kwangu. Watu pale wanakwenda wanajiandikisha, na kiwango cha pesa wanamkabidhi kila mmoja. Mtu anakuja na bahasha yake, ameweka kiwango chake cha pesa pale, nauli na pesa ya matumizi na jina lake. Pesa zote zile Abdullah ibn Mubaraka anazichukua anaziweka kwenye sanduku. Halafu njiani matumizi, kila kitu anatoa kwenye pesa ya mfuko wake. Hija inapomalizika, anawaambia watu ya kwamba kila ambaye ametumwa na familia yake zawadi fulani anunue, achukue, ye anatoa pesa. Watu wanarejea Baghdadi, wanafanya sherehe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurejea salama. Anawakusanya wale wote waliokwenda hija, Anafungua sanduku lake, kila mmoja anamrejeshea amana yake. Imefikia siku moja wanatoka Baghdad wanaelekea Makka. Njiani hawajafika hata mbali, wanamkuta mwanamke yupo kwenye zabala, kwenye jalala, anaokota vile vyakula vilivyotupwa tupwa. Mwanamke wa Kiislamu Abdullah ibn al-Mubarak ndiyo kiongozi wa msafara. Anaona huyu ni Muislamu, anamuuliza, kwa nini unaokota vyakula ambavyo vimekwisha haribika, watu wametupa? Anasema, mimi ni mwanamke ambaye ni mjane, mume wangu kafariki kitambo, kaniachia watoto yatima, kwa hiyo ninaokota okota hivi ili tupate chakula nyumbani. Hili jambo likaingia ndani ya nafsi yake likamuuma sana. Imefikia hali mwanamke wa Kiislamu anaokota chakula cha jalalani, na Waislamu wako matajiri na wenyewe wanakwenda hija, tena hija ya sunna, sio ya faradhi. Alichofanya, anawaambia msafara mzima ya kwamba hija ya mwaka huu tunaifanya kwa huyu mwanamke, na hamna tena kwenda hija. Pesa zote walizokusanya anapewa yule mwanamke, wanarejea Baghdad. Ndugu zangu katika imani, pesa wallahi ni mtihani. Ukifunguliwa katika maisha ya dunia, usidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Dunia, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa anayempenda na asiyempenda katika maisha ya dunia. Ndiyo desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanamshirikisha Allah usiku na mchana, Mwenyezi Mungu anawafungulia, anawapa afya iliyokuwa nzuri. Watu wanatengeneza silaha za kuangamiza Waislamu, za kuangamiza binadamu, Mwenyezi Mungu anawapa afya iliyokuwa nzuri. Lakini akhera Mwenyezi Mungu haitoi ila kwa yule anayempenda peke yake. Ndio maana maswahaba radhiallahu anhum himma yao ilikuwa ni akhera. Na Muislamu asiseme ya kwamba mimi sina uwezo, kwa sababu zama zetu baadhi ya mambo kwamba tumewaachia matajiri. Muislamu anajiweka nyuma. Wallahi ninaamini ya kwamba Muislamu ambao hali yako ni ndogo, una uwezo wa kununua juzuu ukajipiga piga, lakini uwezo wa kununua juzuu nao hata moja. Kwa nini hufanyi hivyo? Kuna baadhi ya misikiti unaingia msikitini unakuta msikiti ni mchafu, hakuna mfanyakazi, watu wanaswali wanaondoka. Baadhi yetu ni kushtumu, msikiti mchafu nini? Unashindwa kuchukua fagio ukasafisha ukawa msafi. Angalia msikiti wa Madina, Masjid Nabawi Sharif, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawana mfanyakazi ambao ni mahsus, kwamba kuna mfanyakazi maalum kwa ajili ya kufanya usafi msikitini, mwisho wa mwezi anapewa mshahara. Lakini kuna mwanamke amejitolea tu kwamba hapana, mimi nikitoka nyumbani, nikimaliza kazi za nyumbani, naelekea msikitini kufanya usafi wa msikiti. Siku ya siku Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwanamke hamuoni. Anawauliza maswahaba radhiallahu anhum, mbona fulani simuoni? Sema, ya Rasulullah, tumemzika jana.
Mtume anasema halla akhbartumuni, kwa nini hamkunambia? Ya Rasulullah, amefariki jioni, tukafanya maandalizi, tukamzika usiku. Na wewe ya Rasulullah ulikuwa umepumzika, tukaona sio vizuri kukuamsha, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia maswahaba ya kwamba dulluni ala qabriha, hebu nionyesheni kaburi lake. Maswahaba wanaongozana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka makaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamswalia mara ya pili baada ya kuwa amekwisha saliwa. Kwa nini? Huyu mwanamke alikuwa anajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya usafi, hasubiri mshahara kutoka kwa fulani, mshahara anasubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, milango ya kheri wallahi ni mingi mingi, Mwenyezi Mungu ameiweka, kaibainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana ukawa Saudia, lakini chuo fulani kikiwa ni Mombasa, kikiwa ni Nairobi, sehemu yoyote duniani, wewe ndio ukawa ni mdhamini wa majuzuu ya madrasa nzima. Mwanafunzi mpya akaja chuoni hana juzuu, anapewa juzuu kwa hisabu yako. Wewe umekaa hapa, thawabu zinaingia kwenye akaunti yako. Ndugu zangu katika imani, hii ni tazkia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Bakar, arhamu ummati bi ummati Abu Bakar. Abu Bakar ndio namba moja, ndugu zangu katika imani. Na ikafikia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba laiti imani ya Abu Bakar ikiwekwa kwenye mizani na imani ya watu wote ikawekwa kwenye mzani wa pili, imani ya Abu Bakar itakuwa ni juu. Yote haya kwa sababu gani? Himma yake ilikuwa ni akhera, ndugu zangu katika imani. Zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam watumwa walikuwa ni wengi. Abubakar pesa zake ananunua watumwa alafu anawaacha huru. Baba yake na Abubakar, Abi Quhafa, anamlaumu mtoto wake, ewe mwanangu, wewe una pesa, mbona pesa zako unazitumia katika kununua watumwa alafu watumwa unawaacha huru? Laiti ungelikuwa unanunua watumwa wanakufanyia kazi zako, ingelikuwa ni bora. Anasema ninafanya hivi baba yangu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgonjwa, yupo ndani, maradhi yamezidi kuanzia siku ya Ijumaa. Baada ya Ijumaa maradhi yamezidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Jumamosi maradhi yakazidi, ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoteza fahamu. Baada ya muda fahamu inarudi. Bibi Aisha radhiallahu anha anachukua kitambaa anakiweka kwenye maji, anakiweka kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitambaa kinakauka kwa muda mfupi. Fahamu ikirudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Bibi Aisha, asalla nas, watu wameswali? Bibi Aisha anasema bado. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bibi Aisha ya kwamba muru Aba Bakarin falyusalli binnas, muamrishe Abu Bakari awaswalishe watu badala yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Abu Bakari ni bukaan, ni mwenye kulia sana, akisoma Qur'ani kidogo analia, watu wasikie kisomo chake. Anasema muamrishe hivyo hivyo awaswalishe watu. Imefikia siku ya Jumatatu, Maradhi yamezidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muda wa swala umefika, Abubakar ndio hivyo akisoma kidogo analia. Akapita mbele ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akatoa takbira, Allahu Akbar. Mtume yuko ndani katika chumba cha Bi Aisha radhiyallahu anha, anasikia sauti ambayo sio ya Abubakar, sauti ya mtu mwingine. Ni mgonjwa, hali yake si nzuri, lakini ikabidi aseme ya kwamba hapana, aballahu walmu'minina illa Abubakar, Mwenyezi Mungu amekataa pamoja na Uislamu isipokuwa Abubakar ndio aswalishe. Umar anasogea nyuma, Abubakar anapita mbele. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Imani yake ilikuwa ni ya hali ya juu, mapenzi yake yalikuwa ni ya juu. Sifa ya rehema iko wapi ndugu zangu katika imani? Bali imefikia Muislamu anakuwa na sifa ya ukatili. Tena Muislamu akisifiwa na sifa hii anaona raha, anacheka.